Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba siku ya leo tunaweza tukasema ameupiga mwingi wakati wa kusoma kwa bajeti ya mwaka wa fedha 2022 2023. Waziri wa Fedha amegusa karibia idara zote ambazo Watanzania wengi wangependa kuona zinaguswa. Hususani amewakosha Watanzania wengi pale alipogusia swala la elimu bure kwa kidato cha 5 na cha 6. Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba amesema, nitoe rai kwa Watanzania kulipa kodi inayostahiki, wala usiogope kutoa taarifa kwa wanaotaka kukubambikizia kodi, kwani kwa kutoa taarifa tu hutawakuta tena ofisini, na hili ni katika jambo ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan linamuuzi sana. Ameyasema hayo Mwigulu Nchemba. Aidha, aliendelea kwa kusema serikali inatarajia katika mwaka 2022 2023 kudhibiti manunuzi na matumizi ya magari ya watumishi wa umma kwa lengo la kubana matumizi ya fedha za serikali. Amesema serikali hutumia shilingi bilioni 558 kwa mwaka kwa ajili ya ununuzi wa mafuta na vipuri na uendeshaji. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezamiria kupunguza matumizi katika serikali yake na hivyo naomba tumuunge mkono. Aidha, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesisitiza pia taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akisema imeendelea kuonyesha dosari katika utekelezaji wa miradi na katika ununuzi. Dosari hizo zote zinakuwa zimezingatia sheria. Hawa ni watu wanaoiba kwa mujibu wa sheria. Napendekeza kumwongeza fedha za kutosha mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG ili aweze kuajiri watumishi anaowataka au kuwahamisha watumishi pindi anapotaka. Dr. Mwigulu Nchemba ameyasema hayo na kuendelea kwa kusema katika kuleta ufanisi wa miradi inayojengwa, tumemwagiza mkaguzi mkuu wa ndani kufanya ukaguzi wa kiufundi na sio kufanya ukaguzi wa hesabu za fedha na sio kufanya ukaguzi wa hesabu za kifedha pekee. Mashirika mengi ya umma yamekuwa mzigo, tutaanza kuyapima kwa namna yanavyochangia uchumi, kuimarisha huduma wanazotoa. Katika nchi zinazoendelea, mashirika ya umma yamekuwa yakichangia kwa kiasi kikubwa mapato ya serikali. Mwigulu Nchemba amesema ni aibu kwa Tanzania kulia kuhusu mafuta ya kupikia na ngano eti kwa kuwa Ukraine na Urusi zinapigana. Tanzania tuna fursa ya kuweza kuzalisha mafuta ya kupikia na ngano na hata kuweza kuuza katika mataifa ya Asia na Ulaya. Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba amegusia swala la SGR ambapo amesema hadi kufikia Aprili ya mwaka 2022 ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa SGR kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 96.54 na kipande cha Morogoro hadi Makutopora kilomita 422 umefikia asilimia 82, ambapo amesema anapendekeza kutenga shilingi bilioni 8 kwa ajili ya wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu, ambapo kwa sasa madiwani wa bunge na watu wengine wamekuwa wakifuatwa kutoa msaada. Amesema anapendekeza kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6. Kufuatia uamuzi huu, elimu bila malipo itakuwa kuanzia chekechea hadi kidato cha 6. Jambo hili ni nyeti sana na kila Mtanzania nafikiri atakuwa amefurahishwa na jambo kama hili. Mwigulu Nchemba amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameagiza kutengwa kwa shilingi bilioni 45 kwa ajili ya wamachinga na miundombinu kila mkoa. Wengi wa Watanzania wameonekana kufurahishwa sana na swala La kufutwa kwa ada kwa kidato cha 5 hadi cha 6, ambapo itakuwa elimu bure kuanzia chekechea hadi kidato cha 6. Jambo hili limepata komenti nyingi sana, kila mmoja akizungumza ya kwake, wengine wakisema hii itakuwa poa sana, mambo yatakuwa ni mazuri na elimu itafika kwa watu wengi, hata wale ambao kidogo hali zao za kiuchumi sio nzuri. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section.